Cha juu cha maamuzi ni cha maamuzi. Kwa hivyo wakati tunaitengeneza hii sheria tulivyokuwa tunaipitisha kwa wadau,
Akiwasilisha muhtasari wa sheria ya kukabiliana na maafa Zanzibar kwenye kikao hicho, mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar ndugu Ali Juma Hamadi amesema mabadiliko ya sheria hiyo yamekuja kutokana na mapungufu kadhaa yaliyokuwa yakikwamisha utekelezaji wa shughuli za kujikinga na kukabiliana na maafa hapa Zanzibar. Ndugu Juma amesema kukosekana kwa muundo wa usimamizi, mfumo madhubuti wa utoaji wa taarifa, ushiriki wa sekta binafsi pamoja na mbinu za kujiandaa, kujikinga na kurejesha hali ya kawaida baada ya maafa ni baadhi ya masuala yaliyokuwa yakileta usumbufu katika kipindi kilichopita nyuma.
kusimamia utekelezaji wa mipango ya kukabiliana na maafa wakati wa maafa au dharura na kutoa
Alifahamisha kwamba katika kukabiliana na maafa, kifungu cha 6 cha sheria hiyo kinaipa uwezo Kamisheni ya kukabiliana na maafa kumshtaki mtu yeyote ambaye atakataa kutoa au kupokea huduma wakati wa dharura au maafa. Akitoa ufafanuzi wa taarifa ya mwelekeo wa mvua kubwa kwa mwezi wa Januari na Februari mwaka 2016, mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kanda ya Zanzibar ndugu Mohamed Khamis Ngwali amesema changamoto za mvua zinazonyesha ni kiashirio kinachoweza kusababisha mvua za El Nino. Ndugu Ngwali amesema kwa mujibu wa miongo ya mvua, miezi ya Januari na Februari ni misimu ya vimbunga ambavyo vinaweza kuleta athari wakati wowote, na mamlaka hulazimika kutoa tahadhari pale mvua inapoendelea kunyesha wakati ikipindukia zaidi ya milimita 40.
Sasa mvua zinapotokezea kipindi kama hichi ni mvua ambazo kuna sababu ambayo kwa inapelekea kuwe na mvua kama hizi kipindi hichi, na sababu yenyewe ni hiyo kuongezeka kwa joto la bahari katika maeneo ya kwetu.
Naye Waziri wa Fedha Zanzibar Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari imeshaandaa mfuko maalum wa miundombinu.
Kwa $1. Kila mgeni, hata mwenyeji anapokwenda kwenye hoteli kulala atalipa $1. Sasa fandi hii katika mwaka huu tumeitarajia tutakusanya bilioni 25. Na katika hizo bilioni 25 tumekubaliana kwamba asilimia 25 zitakwenda katika ile mifuko ambayo imesajiliwa kisheria, ikiwa moja ni mfuko huu wa maafa.
Akitoa nasaha zake, mwenyekiti wa Kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Umoja wa Mataifa tayari umeshatoa onyo la kuziasa nchi wanachama kuwa tayari kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi wakati wowote yanapotokea.
Sasa onyo kama hili, na maana kitu hichi kinaweza kuja ikawa sio kidogo.
Balozi Seif amesema utafiti wa wataalamu wa umoja huo umethibitisha na kutoa tahadhari kwamba zipo nchi nyingi zenye uwezekano wa kukumbwa na vimbunga ikiwemo Tanzania kutokana na mabadiliko makubwa ya mzunguko wa hali ya hewa duniani. Kikao hicho cha kwanza cha Kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar kilijumuisha wajumbe mbalimbali wakiwemo mawaziri, wakuu wa mikoa na vikosi vya ulinzi pamoja na watendaji wa taasisi zinazohusiana na maafa hapa nchini. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.